Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na mme wake Shakibu, au watu wengine wanapenda kumuita Firstborn High School Boy. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole na kuweza kutia neno kwenye video hiyo ni video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mme wake Shakibu. Lakini Juma Lokole yeye baada ya kutazama video hiyo na kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, amekuja na kutia neno lake kupitia ukurasa huu wa Instagram. Juma Lokole yeye alikuja akaandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba nawapenda jamani, akaweka emoji za makopakopa. Na wewe kama unawapenda mwaga makopakopa ya kutosha. Kama unampenda Zari the Boss Lady na Shakibu mwaga makopakopa ya kutosha. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Oh,
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada tu ya Juma Lokole. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu bibi naye giza limeshaingia, sijui aoni, akaweka emoji za kucheka. Yani Zari the Boss Lady, giza limeshaingia, sijui haoni. Huyu hapa akamtagi akasema kwamba anakuja kukublock hapa hapa, akaweka emoji za kucheka. Mimi alinipa block nikiwa kwenye peji ya mwingine, ana shida kweli kweli, kuangalia wanaomsema vibaya na kuwa block. Lakini Juma bila kumposti huyo kizee tutamsahau na kuambia, yani Juma Lokole bila kufanya hisani ya kumposti Zari the Boss Lady atasahaulika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari uso wake umebadilika sana, sijui kafanya nini jamani, hadi mdomo upo kushoto. Basi subiri watu wake wanichambe, ukweli nimesema jamani, uso wake katengeneza sana mpaka kazidisha. Unaambiwa uso wa Zari umebadilika sana kwa sababu ya kutengeneza tengeneza, jambo ambalo linampelekea mdau huyu kuandika maoni yake akisema amebadilika mno, raha kuolewa na Zari sana. Akaweka emoji za kucheka, huyu akaweka emoji za makopakopa. Lakini sipendi ujinga mimi, mbona juzi tu umetoka kumwongea vibaya, lakini leo unasema unampenda. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Kama unamkubali Zari gonga like, tujuane hapa jamani. Hawa ni mashabiki wa Zari. Lakini huyu akaja akasema kwamba Shakibu na Zari ni kama mtu na mkewe, akaweka emoji za kucheka. Shakibu na Zari ni kama mtu na mkwewe. Kumbe sio mkewe, mkwewe. Kisha akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo Shakibu ni kama ameoa kwa Zari the Boss Lady. Sio atakuwa ameoa Tiffah au ni nani jamani. Lakini kwani kuna nini jamani? Nimekuja leo mjini na gari la magereza. Kuna nini jamani kinachoendelea? Huyu amefika leo mjini akiwa na gari la magereza. Na wapenda jamani, akaweka emoji za makopa kopa. Mapenzi matamu nyie acheni, siku hizi hata akupendi kabisa. Huyu Zari mbona sielewi uso wake? Lakini huyu hapa wala sijaona wivu basi tu, lakini epuka mambo haya jamani. Huyu Zari kafanya surgery mpaka uso umebadilika. Zari the Boss Lady unaambiwa amefanya surgery nyingi sana mpaka uso wake umebadilika, jambo ambalo linapelekea mashabiki kuandika maoni yao mengi sana wakitoa povu kwa kitendo hiki cha Zari the Boss Lady kuendelea kufanya surgery na surgery na surgery. Kumbe sijaona peke yangu, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kucheka. Na nyamaza jamani, uso umebadilika sana. Lakini nyie kwani Zari kaenda kufanya nini? Mbona mashavu na uso wake umebadilika? Msiseme na roho mbaya, nauliza tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni filter tu jamani, hajafanya surgery wala nini. Lakini bahati angekuwa na Diamond ndio ingenoga sana.
Zarina angelikuwa na Diamond Platnumz ingenoga sana kuliko huyu Shakibu au Festiboni, watu wengi wanapenda kumuita sana. Acha watu wapendane hadi mwisho wa dunia. Jamani, kupendana raha sana. Acha watu wapendane hadi mwisho wa dunia. Jamani, kupendana raha sana. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba ujue huyu Shakibu yupo kama anafosi. Ujue huyu Shakibu yupo kama anafosi vile. Lakini kwani kang'atwa na nini huo uso jamani? Zari, umeng'atwa na nini huo uso? Hebu acha na mimi niuangalie jamani. Mbona wadau wanazungumzia sana kuhusu uso wa Zari? Ni kweli ni kama vile kavimba fulani hivi au ni sajali tu jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.